Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Hii ni Kibandani ya UhondoTV. Bwana, usione nyuso zetu jinsi zilivyo kama furaha furaha fulani hivi. Furaha hii inatokana na nini? Wakati mwingine maisha mazuri, ama ni siku yenyewe tu kuwa nzuri ndio unajikuta uko na furaha hiyo siku.
Furaha haijalishi uwe na maisha mazuri mabaya, lakini kwanza kufurahi ni engo moja. Unaweza ukawa una maisha mazuri lakini furaha ukaikosa, kwa sababu furaha si kitu ambacho kinapatikana kwa fedha, ni kitu ambacho kinakuja tu chenyewe. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na furaha, amani na upendo ni vitu ambavyo vinapatikana pasi na kuhusisha pesa. Japo pesa, wanasema pesa ni muhimu, lakini si kila kitu.
Pesa wanasema ndo kila kitu. Kwangu mimi pesa ndo kila kitu.
Twende.
Sawa, hii ni Kibandani ndani ya UhondoTV. Karibu tutazame vichwa vya habari vya gazeti na tuweze kutazama taarifa zilizopo kwa undani kabisa, tuweze kujuza yale ambayo yapo hapa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, niko na Omari Hassani. Omari Hassani, tutazame vichwa hivi vya habari vya magazeti.
Malizia tu mzee wa dimbani. Mzee wa dimbani. Haya ni moja ya madimba yangu.
Sawa. Ni wewe kila sehemu unacheza dimba, sio kwamba ukiwa uwanjani ndo unamiliki dimba.
Mimi mpaka huku namiliki dimba la magazeti hapa na naliona loko wa juu ni Raia Mwema.
Muungwana ni kitendo. Sasa tuanze na Raia Mwema, muungwana ni kitendo leo Jumatano lenyewe hapa taarifa yake kubwa kama ambavyo inaonekana limeandika kumekucha, Chadema malizana na Mdee na wenzake, yasuka upya kurugenzi zake makao makuu. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Hawa wamemalizana vipi? Mambo yalikuwa tafrani tafrani, hawa hataki waingie bungeni, jana tumewaona bungeni. Sasa wamemalizana vipi? Hatujaona taarifa bwana Mbowe aweze kutingisha tingisha
Mambo kwani yalikuwaje?
mambo. Mwanzo mwisho silikomea kwamba msimamo wao ulikuwa hawa wasiingie bungeni kwa sababu chama hakiwatambui.
Sasa wameingia, maana yake mambo la
Wamemalizana vipi sasa? Gazeti limeandika Chadema malizana na Mdee na wenzake, wamesuka upya mipango.
ukiona hivyo yani mambo yameshakaa sawa. Unajua mambo ya siasa hizi, siasa mwenyewe si unajua?
Wamemalizana vipi? Wamemalizana chini chini au wamemalizana ndani?
Yani ndani mambo si wao 19 si waliwasilisha ile rufaa.
Kwa hiyo imekubaliwa.
Rufaa sasa hatujui kama imekubaliwa au vipi, lakini kwa kuwa wako bungeni mambo huenda yamekaa sawa.
Maana hatujaona tamko la wale jamaa. Mambo yamekaa sawa, wamekubali muziki,
Na kama hajakaa sawa tutasikiliza tu kwenye siku mbili hizi, maana na cheche zimeanza.
tutasikia
Kina Matiko wameanza mabala yao.
cheche zimeanza kweli na wameanza kutikisa.
Si wapo. Unajua ukiwepo sehemu, yani unajua hata kama ni kunguni yule, si anakuwa mmoja tu kwenye mwili, lakini unaona namna ambavyo akiamua kukutikisa una
Anatikisa, akikushtua shtua kidogo unaona kabisa hata kama umekaa mbele ya hadhara za watu utatamani uvue suruali.
Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo wameanza mchakato. Sasa hatujui kama taarifa rasmi zipo kwamba wamemalizana au mambo bado, lakini mpaka hivi sasa mimi najua tu walipeleka rufaa, na kama hivyo raia mwema muungwana ni kitendo, basi huenda na Chadema nao wamefanya kitendo cha kiungwana cha kuwasamehe.
Wamemalizana bwana, imekubaliwa. Muungwana ni kitendo. Sawa bwana, hivyo hivyo Raia Mwema muungwana ni kitendo lenyewe hapa limeandika taasisi za dini ACT matatani. Bwana taasisi za dini ACT matatani. Hapa anasema anazikumbusha taasisi zote za dini, umma, taasisi binafsi, taasisi za kidini, kijamii, ikiwemo vyombo vya habari, mkiwemo nyie mlipo hapa, kwa maana sisi waandishi wa habari, kuepuka kutoa taarifa za afya bila kuzingatia miongozo ya Wizara ya Afya. Huyu ni Dorothy Gwajima, waziri wa afya. Habari katika ukurasa wa 3 utaikuta ndani ya gazeti Raia Mwema muungwana ni kitendo, limeweza kuandika hivi.
Dokta si alisema?
Wewe nani unatoa taarifa za Wizara ya Afya?
Dokta akasema, unajua kipindi kile ile mwaka jana, tukizungumzia mwaka jana, taarifa zilikuwa zina vyanzo viwili. Alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali ambaye ni Dr. Abbas na waziri wa afya wa kipindi kile ambaye alikuwa ni Ummy Mwalimu. Lakini safari hii Dr. Gwajima amesema yeye ndiye atakuwa mtoa taarifa.
Gwajima anatoa taarifa.
Kwa hiyo taasisi za kidini zinaruhusiwa kutoa taarifa, lakini chanzo awe ni dokta, yani iwe ni Wizara ya Afya.
Ni Wizara ya Afya.
Lakini hata hizo taasisi za dini pia na ACT kwa maana ya chama ambacho nacho walitoa taarifa kuhusiana na janga la corona, lakini hata taarifa zingine ambazo zinahusiana na masuala ya afya Basi hawaruhusiwi mpaka Wizara ya Afya yenyewe ithibitishe.
Ya afya. Hamruhusiwi.
Kwa hiyo ni swala tu la
Kwani wao ni akina nani mpaka watoe hizi taarifa? Hawa si ndio wanaleta taharuki bwana.
watu wanashtuka.
Wanaleta taharuki, wanatushtua hata unanishtua kidogo.
Ndio hivyo, unashtushwa kutokana na taarifa, lakini taarifa inatakiwa iwe rasmi. Unajua taarifa hata ikiwa mbaya, lakini ikiwa rasmi unakubaliana nayo kutokana na ule urasmi ambayo uko nao. Lakini sasa ukipewa taarifa ambayo si rasmi alafu inashtusha, maana yake inatengeneza maswali mengi, alafu baadaye unakuja kujua haikuwa rasmi, maana mtu ulishampanisha pressure. Sasa kuna watu wengine wanaweza wakapata matatizo. Mtu anaweza akapata pressure akaanguka moja kwa moja, alafu kumbe taarifa iliyotolewa haikuwa sahihi. Kwa hiyo tayari unakuwa umetengeneza kitu kingine. Yaani si tu kwenye masuala ya afya, hata kwenye kawaida tu hivi, yani taarifa unavyoitoa lazima iwe rasmi. Hata ukitaka kutoa taarifa zingine, mfano hata taarifa za misiba ni taarifa ambazo huwa zinashtusha.
Zinashtua.
Sasa ukitunga kitu alafu ukakitoa pasi na kuzingatia ile misingi, mwisho wa siku unashtua watu na mwisho wa siku watu watapata madhara, na madhara kwa binadamu maana yake unapoteza nguvu kazi ya huyo mtu.
Sasa tukiachana gazeti Raia Mwema Muungwana Kitendo, tunalo gazeti la Mwananchi. Je, hapa Jumatano Februari 3 leo 2021 limeandika bunge la anza na mikopo ni elimu ya juu, wataka kusiwe na ubaguzi, akina Mdee watinga kama kawaida. Wameanza kutikisa hawa, lakini walioshushiwa viboko na vigogo ruksa kwa shtaki. Habari katika ukurasa wa 5. Walioshushiwa viboko na vigogo ruksa kwa shtaki. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Bwana, watu wameshushiwa viboko hapa juzi juzi, kuanzia miaka hiyo ambayo imepita. Sasa hapa napata mashaka, sasa nani huyu katoa tamko la kuweza kuwashtaki hawa?
Unawashtaki kwa mujibu wa sheria, unamshtaki. Alafu unajua haya mambo haya ni hii, kama unaenda kudai, unadai haki yako. Bwana mimi nimepigwa hadharani, kwa hiyo nimezalilishwa.
Kwamba mimi nimepigwa hadharani, umenidharisha.
Kwa hiyo inafanyika vipi hapa? Wamepewa hiyo haki ya kwenda kudai. Kwa hiyo kenda kule kuna masuala ya fidia. Sasa ikishafika mchakato wa fidia pale, mfano
Fidia hivi wewe, ngoja. Mimi ndo mkuu wa nini?
yani wewe ndio tuseme umenichapa.
Mimi ndo nimekuchapa. Mimi ndo nina mamlaka ndani ya Dodoma hii yote. Wewe ni mwananchi unakuja kunishtaki mimi, unawezaje kunishtaki mimi?
Sasa si sheria.
Hizo nguvu unazipata wapi?
Sheria, si unajua
Hizi sheria unaijulia wapi wewe?
sheria wanaenda kushtaki.
Maka mimi vitengo vyote wanasheria kina nani wanaweza wakawa chini yangu mimi, unajua.
Lakini haki inatendeka. Na hata ukiangalia hata juzi tu, juzi jana masuala ya sheria yamezidi kuzungumzwa mahakama.
Sawa. Wewe ndo hakimu, mimi ndo nimekuja sasa. Yule pale mwananchi anashtaki, wewe ndo hakimu. Alafu mimi ndo mkuu mwenyewe.
Tunaangalia hukumu pale. Hukumu inasemaje?
Utahukumu vipi?
Una hukumu kulingana na fidia. Kwa labda yule ambaye kachapwa anasema bwana, mimi kwa kuwa nilizalilishwa inabidi huyu bwana anilipe hela kutokana na viboko labda vitano. Sasa yule ambaye alichapwa viboko vichache labda viwili anaweza ndo akaomba labda kila kiboko kimoja ukaambiwa ni 100,000. Mbona kuna mtu anasema mimi bora ningechapwa hata 20. Kwa sababu unajua uzuri kigogo hawezi kukubali kuchapwa.
Unatafuta ulaji.
Kigogo atakubali vipi kuchapwa?
Kigogo hawezi kwamba na viboko vyangu mimi virudishwe. Mimi nikasema mkazo wangu bwana, huyo amenidhalilisha.
Kwa hela.
Sasa na mimi viboko nilivyomtandika mimi virudi kwake.
Kigogo unafikiri atakubali kuchapwa? Sasa anawekewa pale hakimu sana anaweka utalipa faini au kuchapwa viboko.
Sasa ikiwa ni sheria au kuchapwa viboko.
Wewe unafikiri kigogo anachagua nini? Kigogo achapwe?
Atatoa pesa.
Kigogo anatoa. Wewe ina maana akichapwa kigogo kesho tunamkuta hapa tena mbele kwa mwananchi hapa kwamba kigogo achapwa.
Kigogo wachapwa.
Sasa kigogo anachapwaje bwana?
Haiwezekani bwana.
Twende kwenye bunge hapo.
Bwana hapa hii ya bunge nimekwisha kuisoma.
Ya bunge hii bwana hii.
15% kiwango cha riba ambacho mnufaika anakatwa kwa sasa, huku wabunge wakitaka iwe 5%. Alafu asilimia milioni 44, hiyo ndiyo idadi ya Watanzania kwa mjibu wa sensa ya mwaka 2012, ambapo wote inapendekezwa kupatiwa bima ya afya. Bwana Matiko huyu ametikisa hii taarifa hapo jana.
Matiko unaweza kusema ameliamsha dude. Yaani ameanza vizuri.
Ameanza vizuri.
Unajua mikopo hii kidogo ina tafsiri pana. Na kwa kwanza wamesema ubaguzi kwa sababu unajua kwenye mikopo moja ya utoaji vigezo huwa wanasema lazima umepita kwenye hizi shule hizi kule Chilonwa kule ndugu yangu ulikopita kule, yani kule unaenda vidumu, fagio, maua, jembe, ambao wananufaika ni wale wa kule.
Hizi.
Kwa hawa senti senti, kwa maana shule binafsi huwa hawanufaiki. Sasa inatakiwa nao wanufaike kwa sababu unakuta mtu labda shule ya msingi kasoma senti senti kwa maana binafsi, unakuja sekondari kasoma binafsi, lakini Ule mchakato wa wewe kwenda advance kwa maana form 5 na form 6 pale unakuta wazazi labda uchumi uliyumba au mzazi alifariki, kwa mpaka anafika chuo alikuwa anasoma shule za binafsi. Kwa hiyo huyu anakuwa hana ile haki ya kupata mkopo kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo wabunge wakiongozwa kina Mdee nimesema kwamba inabidi serikali iliangalie hilo, lakini nje ya hilo kiwango cha makato, yani wanakata 15%, wana 15%, yani kwa ule mtu
Wabunge wao wanataka iwe 5%
kwa sababu kwa mtu ambaye tuseme anapokea mshahara wa milioni 1 anakatwa 150,000
kila mwezi, kama kila mwezi
kila mwezi, kila mwezi, yani wa milioni 1, na bado kuna wafanyakazi wa umma katika nyadhifa mbalimbali, wengine hawafikii huo mshahara wa milioni 1. Kwa hiyo sasa anakatwa 150,000, anapokea 850,000, bado kuna makato mengine mengine yale. Kwa sasa unakuta na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu, na yote yanatokana na hali ni ngumu.
hajapitishwa huko.
Unajua hali feel tungekuwa tuna hela haya mambo ange unajua mambo angekuwa
Haya yote yanatokea wapi? Mimi napokea milioni 3 nikate 150,000 nalalamika nini?
kwa hiyo ukiona unapokea sasa milioni 3 unakatwa 450,000.
Makato yanaongezeka. Sasa si ndo viwango vinashushwa?
Sasa inabaki hela nzuri. Sasa kwa hiyo asilimia hizi zinaonekana ni nyingi kulingana na kiasi ambacho watu wanapokea mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wanaomba ifike 5%.
Kwa hiyo mikopo ndo ipunguzwe, sio waongezwe mishahara. Waongezwe mishahara au wapunguze mikopo? Kipi bora? Hapa wanalilia wapunguze makato.
Hivyo 5%.
Sasa kipi bora, kuongeza mshahara na mkopo kabakia pale pale au makato?
Kwa sababu
Au kadi mkopo jinsi unavyozidi kuongeza mshahara unavyozidi kuongezeka, makato nayo yanazidi kuongezeka.
yani ukiongeza mshahara utakatwa zile zile asilimia. Unajua mgao wa asilimia huko unakuwa tofauti kulingana na kiwango. Umeona 100% ya 10,000 iko tofauti na 1,000 kwa sababu ni viwango viwili tofauti, ila zote una uwezo wa kugawa hela kwa hiyo 100%. Kwa hiyo sasa umeleta hoja nzuri kwa maana waongeze mshahara. Sasa wakiongezewa mshahara maana yake hata ukikatwa angalau inakuwa ni nafuu, kwa sababu yani utakuwa unabaki na kiasi kingi. Sasa kama mshahara nao uko chini, kwa hapa wangepeleka hoja ya pili sasa. Iwe sio tu 5%.
Ichague.
Wauseme na watu waongezewe, mzigo uongezeke.
Bwana, kumbe Matiko naye yuko vizuri. Hoja za msingi hizi ameweza kuziwasilisha. Kijana wetu hapa katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi imeandika kuwa mkasa uliomkuta kijana anayekula kilo 8 za wali, chapati 70. Habari katika ukurasa wa 3 ikiwa ni sehemu ya pili leo inatolewa ndani ya gazeti la Mwananchi. Kijana bwana huyu, kijana anasema nilipelekwa gerezani ambako waliniletea ugali kilo 4 na vikombe 5 vya maharage, nikapiga wakanipa shilingi 2000 ya nauli na kuniachia huru kuwa sina hatia.
Anasemaje bwana?
Bwana sisi bwana, wewe nenda tu, usitutie hasara. Maana mimi jana nakumbuka nisema huyu akija nyumbani kwangu mimi ni hasara, mimi nafukuza. Siwezi kuishi naye.
Sasa kama mtu gereza limemshinda kwako anakaje?
Kama gereza imefukuza,
Gereza lenyewe limeona huyu mtu huyu, wewe bwana chukua hii fanya nauli afu kaendelee kukiwasha huko kwengine.
hasara kubwa hii. Wewe nenda tu.
Huyu akija kwako ndugu yangu, hela ile kama unanunua mchele kilo 20 ukimwachia siku 4 mwana unakuta vumbi.
Sasa kumwachia akiendelea kufanya uhalifu, hasara nyingine hii. Sasa bora ukubali kula hasara.
Sema hapo uhalifu aliofanya haujaelekea, haujaeleza.
Huyu angenyoka huyu unampigisha kazi za kutosha, anasahau hata kula huyu.
Unajua kitabibu mtu akiwa na insulini nyingi mwilini, yani insulin ikiwa ni nyingi, ile ndio inapelekea mtu kuhitaji nini?
Sio tabia.
Kuhitaji kula, njaa inaongezeka kwa sababu kile kiwango cha uzalishaji wa insulin kinakuwa ni kikubwa.
Kula kwa wingi.
Kwa hiyo sasa inawezekana huyu naye yupo kwenye hilo kundi, kwa sababu si jambo la kawaida. Kama hapo alipewa tu, watu walisonga ugali kilo 4 blaza, ugali kilo 4 sio mchezo na maharage. Tena maharage yenyewe unakuta sasa kama ni jela, unakuta maharage yenyewe bado huwezi ukayafananisha na nyumbani.
Je, na mna bargain.
Kwa watu ambao wanazungumziaga mazingira ya huko, huwezi ukalinganisha. Sasa kama alitembea ugali kilo 4 na maharage hivyo vikombe vingapi, sio mchezo.
Sio mchezo. Da, noma sana. Vijana wetu wametisha bwana. Kwa hiyo amerudi uraiani, aendelee na maisha mengine.
Sasa sijui analima huyu, kama alimi hasara kubwa. Haya, tukiachana gazeti la Mwananchi, tunao gazeti Jamvi la Habari lenyewe hapa limeandika habari mbalimbali. Limeandika kazi inaendelea na JPM, JPM waeleza faida matumizi Kiswahili mahakamani. Habari hiyo imeweza kuandikwa, serikali itatekeleza vipaumbele vyote, Waziri Mkuu Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Kigogo TALGWU kizimbani tuhuma uhujumu uchumi. Habari katika ukurasa wa 5. Bwana, serikali yenyewe vipaumbele vyote, sisi tutajenga barabara, tutaleta umeme, vyote ndani ya awamu hii ya 5 lazima vitekelezwe.
Yeah, na ni mwendelezo kwa sababu vile tayari kuna baadhi ya taratibu zimeendelea kufanyika kwenye maeneo mbalimbali, kuboresha miundombinu mbalimbali na sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo ni swala la utekelezaji. Yaani sasa hivi tutoke kwenye ile hatua ya tumezamiria, tuingie kwenye utekelezaji. Sasa ile dhamira iwe
Kufikia mwezi wa 3, kufikia mwaka 2022
kama wewe ndugu yangu hapa Dodoma, maeneo tuliokuwepo hapa, ulifuatilia baadhi ya mambo ambayo tumeambiwa utekelezaji utakuwa unafanyika.
yanatekelezwa
Kwa hiyo kwa kiasi unaona utekelezaji umeanza kufanyika.
upo, lakini kuna baadhi ya mambo
Kwa hiyo tunataka huo utekelezaji uwe endelevu sasa, sio ule mpaka litokee jambo fulani ndo lifanyike, inakuwa sasa ile inakuwa watu hawatumii vizuri nafasi zao.
ndo bwana, utekelezaji mwanzo mwisho. Tunao gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania lenyewe limeandika Magufuli ataka mabadiliko ya sheria mifumo ya mahakama, lakini Majaliwa asema serikali itakamilisha utekelezaji wa vipaumbele vyote. Habari ipo tena ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania ukurasa wa 6 utaikuta taarifa hii. Madawati yaongezeka utawala wa Magufuli, habari katika ukurasa wa 2. Serikali yasema haina mpango wa kuchukua mashamba ya vyama vya ushirika, habari katika ukurasa wa 2. Kipanga asema kusoma shule binafsi za sekondari sio kigezo cha kunyimwa mkopo, habari katika ukurasa wa 2. Biteko akabidhi GST magari 6 kuimarisha utendaji, habari katika ukurasa wa 6. Wabunge 19 wa Chadema watinga bungeni, habari katika ukurasa wa 2. Bwana wanatamba na vigelegele, shangwe, vifijo na nderemo viliweza kuibuka jana katika ukumbi wa bunge.
Kabisa. So wamerudi. Unajua tusisema hawaendi.
Mbona Halima Mdee sijamuona jana, anaumwa au?
Ila kama wenzake wamefika, huenda na yeye yuko njiani.
Maana na yeye au yeye ndo kaamua kukaidi, kasema bwana mimi nimeamua sasa kufuata maelekezo ya chama.
Kwani chama kilitoa maelekezo gani?
Chama sikisema wasiende bungeni hawa.
Sasa kama mbona wameenda afu na chama hakijatoa nani lolote?
Sasa kama Mdee hajaonekana na tujapata taarifa zake, maana yake nini?
Na wenzio wameanza kukiwasha. Sasa Mdee kama yeye hajaenda, wenzio wameenda. Yake na yeye muda wote tu anaweza akasogea bwana.
Au hata leo tukamwona.
Wewe unaona ataenda au aendi?
Maana alikuwa na msimamo naye huyo kwamba mimi nitaenda. Alafu ndio kiongozi huyo.
Basi.
Maana kama ameenda hawa, yeye kwa nini akose?
Tusubiri. Yaani labda huenda labda au unajua vipi
Kwa sababu huyu asipoenda yule, hawa wengine hawaendi hawa.
Unaweza kukuta hawa wameambiwa, hawa unawezekana hawa wameambiwaje, oh nendeni nyie afu tuone itakuwaje afu na mimi natua.
Yule ana nguvu kubwa yule. Hebu tuone kwanza itakuwaje. Kama kimya na mimi natua.
So unajua
Au nakuja kama surprise, natoa kivyangu vyangu. Bwana ninyi mmewasili lakini mimi natoa, nataka magazeti yani andike Halima Mdee atinga bungeni.
mimi nakuja kipekee. Afu wamwaga cheche. Cheche za kutosha. Oh, unaweza kukuta hawa unaweza kukuta hata kuna kagrupu kao, jamaa tunaenda.
Anaenda kutikisa tikisa.
Kwa hiyo baba yeye kaambia mimi nitakuja, nyinyi nendeni, afu mimi nakuja mwenyewe.
Yeye nendeni.
Yaani kama nyinyi ndo kama msafara nyinyi ndo
Mimi ndo kiongozi sasa msafara. Mimi ndo mwenyewe sasa.
nyinyi mnasogea sogea, afu mimi nakuwa ndo katikati pale mwenyewe.
Nikija nakuja kulindima huko. Sasa Matiko akaja na hoja nyingine, hoja nzito. Na sasa huko anaandaa hoja yake mashiko kweli kweli.
Na nondo.
Wakati mwingine hizi ndio hoja tunazotaka, si kukosoa kosoa tu.
Nondo Kabisa hoja za kujenga ndio hoja ambazo zinatakiwa ili kuboresha vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana kuna shida sehemu au tulichelewa. Unajua kuna baadhi ya taratibu tulikuwa tunazifanya kwa nyuma labda kulingana na mazingira ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo kwa mazingira kila siku yanabadilika. Kwa hiyo hoja za kujenga ndio ambazo zinatakiwa.
Kuna jamaa aliwahi kusema Esther Matiko angekuwa wa CCM angekuwa waziri. Kuna jamaa aliwahi kusema, sio mimi. Haya gazeti sio jamaa yangu.
Jamaa yako.
Kuna jamaa, ni jamaa tu, hata simjui, simkumbuki hata sura yake wala jina lake sifahamu.
Jamaa. Ulisikia tu.
Haya.
Hao majamaa wapo wengi. Wanazungumza kuna wengine hata mbona pale pale CCM wengine walishatoa na uwaziri bwana hapa fulani namuona, lakini mheshimiwa mwenyewe si unajua anajua yeye mwenyewe anajua namna ya kuteua.
Lakini sasa chama sema bwana make
Tunakumbuka hata alivyokuwa anazungumza pale fulani, wewe nilikuangalia afu kama urudi usirudi yani, lakini kaona moja nimepata taa.
nikaona kwa hiyo nimepata tabu, nimekufikiria, sema ngoja nikupe muda tena.
Kuna wengine walishapangiwa kabisa fulani atakuwa sehemu fulani bwana, lakini mwisho wa siku kabaki na ubunge tu.
Lakini ikawa tofauti.
Na ubunge si ndo alouomba?
Sasa je, alizike nao?
Baki nao.
Haya, Gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika tuhuma kuhujumu mfumo wa matumizi ya fedha serikalini, lakini Rais Dr. Mwinyi ashusha rungu kwa wahasibu 80, aagiza wasimamishwe kazi mara moja, uchunguzi mkali waanza. Habari katika ukurasa wa pili. Mimi sitaki masihara ndani ya Zanzibar.
Hivi wahasibu unajua si ndio wanaohusika na mambo ya hela hela?
Kwa Kiingereza sisi ndio secretary.
Sekretari wapi na wewe?
Sasa secretary kwa Kiswahili nini?
Sekretari si yule wa pale masijala sijui ndo nini?
Mtunza siri.
Huyu mhasibu ni mtu masuala ya hela. Mimi najua tu ni hela.
Hawa wanatunza hela hawa.
Kwa Kiingereza mimi sijui, ila mimi najua kuhusu hela. Yaani ukiniambia mhasibu waga najua tu hela.
Huyu ndo anakaa na mishiko yote ya hela. Bwana, mimi nikitaka kutoa hela taasisi unapitia kwake.
Sasa wako 80 maana yake
Ukitaka kusaini unapitia kwake.
yani yeye ndo anaidhinisha kwamba hii hapa itoke, hii imepokelewa. Yaani ile mchakato wa kutoa na kupokea fedha anahusika yeye katika eneo lolote.
Unahusika
Sasa hawa 80 wamesimamishwa na rais, maana yake walikuwa wanahusika serikalini. Sasa unajua unapomsimamisha mtu anayehusika na masuala ya hela, maana yake hapo kuna jambo lilikuwa kulikuwa kuna mzunguko hapo wa kunyoosha.
hapo za serikali, kodi za wananchi.
Watu usikuta walikuwa wananyoosha.
Watu wanazipiga, maana unajua unapopiga serikalini sio kitoto, unapiga hela, ukipiga hela unapiga hela kweli kweli.
Serikali si ina hela nyingi. Serikali ndio ina hela nyingi kuliko chochote. Sasa kama watu 80 hawa wamesimamishwa na uchunguzi mara moja.
Wamesimamishwa. Maana
Tena hapa naona aagiza wasimamishwe kazi mara moja, uchunguzi mkali.
simamishwe kazi mara moja, uchunguzi mkali wazi. Uchunguzi mkali.
Sio uchunguzi tu.
Uchunguzi mkali.
Unajua uchunguzi mkali wewe?
Tutapita chumba kwa chumba, uvungu kwa uvungu, nyumba kwa nyumba, kwenye makochi kwa makochi, kote huko tutapita.
Yaani uchunguzi sio tu uchunguzi.
Mpaka bafuni. Mpaka kule.
Uchunguzi mkali. Yaani kama wamwasibu wanahusika na mambo ya hela. Yaani kwa hiyo kama kuna hela hazipo, kama ulivyosema hizo chocho zote, watu watapita mpaka ijulikane.
Huyu atazirudisha.
Kwa hiyo mambo tusubiri.
Na zitarudi. Zikishindwa kurudi tunafilisi.
Yaani watakaopatikana na hatia, kwa sababu hao wanachunguzwa kwa uchunguzi mkali.
Vyovyote vile.
Sababu unajua uchunguzi mkali inabidi uwe mkali kweli. Kwa hao 80 sasa kuna wengine wanaweza wakaponyeka. Unajua usi kama ni mtandao, inawezekana mtandao umetengenezwa kutoka juu mpaka chini, ila wakatikati hapa hawajui, ila sasa kutokana nao hapo kwenye ule mtandao, kwa hiyo hela zinaidhinishwa zinaenda.
Chini.
Kwa hiyo sasa itafika hatua kuna wengine watatoka kwenye kundi, afu kuna wengine sasa watabaki. Hao watakaobaki sasa ndo kazi watakuwa nayo.
Kabisa. Gazeti la Uhuru limeendelea kuandika Rais Magufuli asisitiza ajira mahakamani, Majaliwa ahidi utekelezaji wa ilani kwa kishindo. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaondoa hofu wananchi kuhusu corona, yazima upotoshaji. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mbunge azua jambo mikopo elimu ya juu, asema makato asilimia 15 yaumiza wanufaika, ataka serikali kufanya marekebisho. Habari katika ukurasa wa 2. Tumemzungumzia kwa uzuri huyu bwana Mrs Matiko. Lakini matapeli watukanaji mtandaoni dawa yao sasa patikana. Matapeli wale bwana, tuma kwa namba hii, kumbe dawa yao ilikuwa inatafutwa.
Kwa hiyo kumbe dawa ilikuwa inatafutwa.
Wale wanaotukana mitandaoni dawa yao kumbe ilikuwa inatafutwa, sasa imepatikana.
Wewe, kwa hiyo dawa ilikuwa ndo inatafutwa. Kwa hiyo imepatikana, afu tiba inakuwaje kwaje sasa?
Tiba si ndo dawa?
Yaani dawa ndo inaenda sasa kutibu.
Kwamba dawa ndo inaenda kutibu sasa.
Unajua haya mambo, unajua mitandaoni siku unaweza ukamtukana hata mkweo.
Sasa kama mimi nimekutukana wewe, maana tiba dawa yetu imepatikana.
Unajua unaweza masuala ya kucomment, si ndio yote yanaingia humo.
Yale bwana hivi na hivi.
Una comment pale kwenye account ya baba mkwe, alafu unaenda kulipa mahali kule wanaomba sasa social media account yako.
Na comment vibaya ni wengi. Tupite huko tuone.
Tuone. Kumbe baba mkwe uliwahi kumtukana bwana.
Kumbe unajikuta umeshawahi kumtukana. No, hii noma sana bwana.
Umemtukana baba mkwe, sasa kinachokuja kutokea, watu unashangaa tu jibu aliji. Unashangaa vipi kumbe ulimtukana baba mkwe eh?
Hii ndo dawa sasa.
Mambo yale yatuma kwa namba hii, mimi yale wataki ushawahi kupigwa nini?
Yale ndo siataki yale. Yale yanachosha. Hata kama sijai kupigwa lakini yanachosha.
Ndio hivyo. Kwa hiyo haya mambo ya mitandao, unajua mitandao kunatakiwa taratibu za kutumia zielekezwe. Watu tumevamia. Yaani mitandao kwa Tanzania, nikizungumzia mazingira yetu, watu wengi tumevamia mitandao. Wapo ambao wana akaunti nyingi lakini wanazitumia tofauti na inavyotakiwa. Wapo wengine wanafanya vitu tofauti tofauti kwenye mitandao. Kwa hiyo yale ambayo sasa si sawa sawa yaonekana yatengenezwa mazingira, ndio hao unaweza usiku ukaja ukakosa hata ajira, unajua. Sababu inawezekana ulicomment vibaya kwenye hiyo taasisi, alafu siku unakuja kuomba kazi au unasema bwana mimi sio mlevi hivi na hivi, pombe situmii.
Alafu kesho unaenda kuomba.
Watu wanakuja kuangalia maeneo yako unayopenda kuyatembelea, wanakuta mbona huyu ana like hivi vitu, Kumbe wewe mwenyewe hujui. Kwa hiyo sio tu kwa matapeli au kwa watu ambao wanatukana, hata kwa watu wengine, yani kwa mazingira hayo tutumie vizuri, lakini kwa wale watuma kwa namba hii au mwingine na mwingine wanafanya wanajitengeneza kama mazingira wanafanya biashara, alafu unatuma hela, mzigo haufiki, hivyo mazingira ya namna hiyo.
Utapeli wote huo.
Na hao wanaotukana pia watakuja kukosa wake, wewe waache.
Dawa hii hapa. Uzuri dawa imepatikana.
Dawa ndio ifanye kazi sasa. Unajua inaweza ikapatikana dawa alafu haifanyi kazi.
Haya, Ikawa haitibu.
Kwa ifanye kazi
Kwa hiyo hapo wangeandika tiba imepatikana, sio dawa imepatikana.
Yaani ifanye kazi. Au ianze kufanya kazi alafu ndo aje kusema dawa imepatikana.
Sawa.
Inawezekana ikakoseka ikashuka.
Au ishatestiwa tayari.
Alafu inawezekana.
Inawezekana. Adaiwa kukamatwa na kiwanda mitambo ya kutengenezea silaha. Bwana, viwanda tunavitaka, lakini mitambo sasa kutengenezea silaha huku ndo kunaleta ujambazi, uhalifu.
Sasa yaani wewe mtu kwanza hujui inamsaidiaje?
Sawa, serikali ya Tanzania 2020 mpaka 2025, serikali ya Magufuli na vijana pamoja na viwanda ina support. Lakini sasa viwanda gani ambavyo vinatakiwa? Sisi tengeneza viwanda vinavyozalisha vitu, vyakula, vitu vyenye faida.
Kwanza unajua silaha. Hata silaha.
Sasa silaha si ndio kuleta ujambazi huku?
Silaha kwani serikali sisi inanunua silaha?
Sasa inawezekana huyu anazitumiaje au hakuwa na kibali huyu.
Labda hana tu kibali. Yaani usema tu labda kibali na labda sasa huu ni ubunifu.
Lakini sisi tunajua kama wewe ni jambazi.
Unajua mtu anaweza sasa ndo tutengeneze mazingira atoke kwenye hiyo zana ya kuwa kwenye hayo mazingira mabaya aje kwenye mazingira mazuri.
Lakini kama huna kibali wewe ni jambazi.
Yaani kwanza nafikiri wafanye kitu cha kwanza, watathmini kile anachokifanya, anauza, anamuuzia nani, unajua zile.
Alikuwa anauza.
Alafu ukishajua namna huenda labda hajaanza hata kuuza nini. Ukishajua misingi yake yote ya kazi anayoifanya, unamuelekeza tu, bwana wewe kajisajili pale 1 2 3 4 5. Alafu hizi ukizalisha unatuuzia, unaenda kuuza pale.
Sisi tunazipima kwamba hizi ziko fiti, endelea.
Hizi ziko sawa kuliko kuagiza kutoka nje wakati watu tunao ndani. Kwa hiyo ni kuboresha. Sasa hata kwa kitu cha ajabu uje usikia akahukumiwa nini wakati watu kama tunao.
Hamna bwana, itakuwa sio.
Kuna watu walikuwa wanatengeneza mahelikopta wale magari manini manini. Mwisho unashangaa tu hayupo na yeye.
Tanzania ya viwanda.
Kwa hiyo viwanda vinataka. Kwa hiyo huyu amefanya kosa, lakini tutengeneze mazingira akae kwenye njia sahihi, na huenda kuna wengine labda wapo tofauti na yeye, wanaweza nao wakajitokeza wakishaona mwenzao kaungwa mkono, uona
Watajitokeza. Maana sasa akishafungwa huyu, wengi wataogopa.
Wewe nani wewe, mfano wewe ungekuwa unatengeneza ungejitokeza?
Nani atajaribu tena? We thubutu.
Kwa ungeendelea kutengenezea chumbani kwako.
Naanzia wapi? Asitengenezi kabisa.
Maana na ungejua au ukifungwa si ndo unafanya kama cha jamaa yetu yule kwenye gazeti la Mwananchi. Unapiga msosi mwingi wanakutoa.
Inategemea sasa utumbo wako umetengenezwa vipi.
Kesi.
Wewe nusu tu unashindwa kumaliza.
Na kesi yenyewe, kesi hii nzito hii, ukikamatwa uchomoki hapo.
Hii kesi sio ya mchezo hii. Watu wanafikiria.
Wamtengenezee mazingira tu jamaa, mbunifu huyo. Kwa ni swala tu la kuenzi viwanda.
Amwache tu. Wamuelimishe.
Na kumsajili mambo yaende vizuri.
Sawa, shule yadaiwa kugeuzwa makazi ya nyani ngedere, habari katika ukurasa wa pili. Bwana, kuna shule hivi juzi ilikuwa imechakaa kweli kweli kule Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais akasema hii shule ikarabatiwe, madawati yawekwe, inawezekana wanafunzi wanakaa chini, lakini sasa huku ndio imekuwa balaa, yani kwamba hakuna cha wanafunzi. Hii shule nzima, sio darasa, shule nzima haina wanafunzi.
Yaani kumbe shule haina wanafunzi.
Maana yake sasa nyani na ngedere ndio wamekuwa wanaenda kusoma pale sasa.
Hatari kweli kweli. Wanataka kujitathmini hilo eneo kwa sababu elimu inapatikana shule. Elimu inapatikana maeneo mengi, lakini sisi
Au inawezekana hii shule ipo porini sana, iko milimani huko.
ndio hivyo tufuatilie sasa tujue haya mambo yapoje bwana. La shule kuwa sehemu ya nyani na ngedere. Sasa inakuwaje tena?
Hakuna wanafunzi tena hapo.
Oh, nao wanadai madawati nini? Maana kuna sehemu niliona madawati uongozi wa Rais Magufuli yameongezeka.
Yaongezeka.
Sasa huku napo yapo nini?
Huku hakuna hata madawati wala nini. Kama walimu hakuna, wanafunzi hakuna, madawati yatapatikana wapi? Haya, tukiachana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tugeukie magazeti iliyoweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Bwana, hapa jana ilikuwa ni wanasema Mwananchi Media Day.
Kabisa.
Alafu hapa habari kubwa imeanza kuandika Simba wajifungia kumjadili Fiston. Bwana, huyu jamaa anataka kwenda, wanataka Simba wanamtaka au ndio yale ya Morrison yanaweza katokea tena.
Fiston ana mkataba wa miezi 6 na Yanga. Kwa hiyo anaruhusiwa kujadiliwa na timu yoyote ile.
Morrison alipokuja alikuwa na mkataba huo
Sio tu Simba. Yaani hata Yanga anaruhusiwa kumjadili Azam, Mtibwa, Kagera, Namungo na timu zingine nje.
na kufanya naye mazungumzo.
Wanaruhusi kwa mkataba si miezi 6.
Una vipengele vinaruhusu.
Na hata yeye mwenyewe sikasema mimi hata Simba wakinitaka mimi mbona safi. Kwa ni Na hapo bado hajaanza kuonyesha cheche, akionyesha cheche.
Yanga nao vipi hawa? Jamaa akionyesha cheche ndio itakuwaje sasa?
Hey.
Mtaanza kwa kumuongezea mkataba, mwisho wa siku wenzenu washachukua, washaweka dau tayari.
Utasikia ndo mkataba ule bwana una makosa ya kinaniliu. Makosa ya kiherufi kwenye Fiston pale tuilie kwa C baada ya S.
Umekosewa. Sasa hivi yupo makini, wapo makini wewe sasa hivi.
Au kwenye Fiston pale mwisho kule kuna I.
Wewe sasa hivi haiwezi kutokea hivyo.
Hapo sisi tuliiweka wakati haipo.
Kwa wananchi sasa hivi haiwezi kutokea hiyo. Sasa hivi wapo makini, yupo Mr.
Wananchi wako makini?
Senzo pale, yupo bwana Engineer Hersi. Sasa hivi wapo makini, unajua wanasema siku zote likikutokea leo, kesho wote utataka likutokee.
Mambo.
Kwa maana uking'atwa na nyoka, hata ukiguswa kidogo tu na kijani, unaanza kushtuka shtuka.
Au ndo
Ndio hiki sasa. Unafikiri kitatokea tena?
Unajua kumekucha nini?
Kwa mfano Simba walipodhulumiwa huyu Twitter pamoja na Yondan, wewe umesikia imetokea lini?
Walijipanga. Watu si wamehangaika na Morrison mpaka basi.
Sasa haya, gazeti la Champion limeandika Kaze amvimbia kocha mpya Simba, wapinzani wa Simba wajiri kocha mpya. Habari hiyo ndani ya gazeti hili. Kambi ya Yanga Ulaya Ulaya, kambi ya kisasa kuliko zote Bongo, viwanja viwili, jimu na mabwawa ya kuogelea kama yote. Kwenye kuogelea hapa jana nimeona viutani utani, ila Watanzania sisi bwana.
Unajua haya ni sehemu ya mazoezi. Yaani kuogelea kwa wachezaji ni sehemu ya mazoezi kwa sababu unapoogelea kwanza unatengeneza nguvu, lakini pia una pumzi na unatengeneza.
Vile utani utani vile unaonyesha kama kuna mdudu fulani anaogelea mule ambaye hilo jina wanamuita, hiyo sio nzuri ile.
Ni sehemu vile si kawaida. Utani huo wanaujua.
Ni utani wa jadi, ni mwendelezo.
Sijui ni hivi ni nani yule? Ni nani? Ni chura?
Yule ni nani? Ni chura, chura mkubwa, chura ukimwangalia kama chura mkubwa hivi.
Au ni mimi sijaona vizuri.
Kwani anayeogelea kwenye maji nani?
Wapo kuna mamba.
Na zile sauti zinazosikika, zile sauti zinasikika kro kro kro.
Kwani mamba si anaogelea? Mamba wanaogelea, samaki wanaogelea, viboko.
Sauti za mambo zinasikika vipi? Sauti za samaki.
Sijui kwani chura wanatoa chura, hiyo basi hiyo itakuwa ni sauti ya chura.
Kro, maana ilikuwa inasikia kro kro kro. Kro kro kro. Kwa hiyo ile ilikuwa ni chura yule.
Mimi na hiyo sauti sasa sijui. Kwani mimi sijaona
Alikuwa ni mimi nikajua chura alikuwa anaogelea mle, kumbe watu wameitengeneza bwana.
sauti. Sasa unaweza ukaiga sauti. Kuna watu wanaiga sauti hata za kuku, mbwa.
Na ile chura amemtoa wapi?
Mimi sijui.
Wamempiga picha?
Mimi sijaona mimi.
Wametengeneza? Haya. Bwana, hii kambi itakuwa Ulaya Ulaya kweli.
Kambi ya moto hiyo.
Inaonekana vitu vinaonekana.
Wewe unaona? Watu jana wameenda.
Haya, Yanga atega bilioni 200 kuiua Simba Sports Club. Fiston sasa aanza mikwara Yanga. Milioni 200 zimetengwa, sio mchezo. Gomez amuita Mkude kikosini faster, atakiwa kuanza mazoezi na wenzake. Nimemwona Mkude jana amerejea mazoezi. Simba wameposti kwamba furaha ya mazoezi.
Amerudi mazoezini, anaenda kufanya kazi. Tadeo Lwanga amejitengeneza katika lile eneo. Wako na wengine ambao wanataka kujitengeneza, lakini Mkude amekuwa ni mchezaji aliyenufaika zaidi kwa walimu karibu wote waliopita miaka hivi karibuni, kuanzia kina Patrick Phil, kina Pierre Lechantre, ukija kwa Patrick Aussems, Sven, au ni walimu wote ambao walitokea kumwamini Mkude. Si tu hao, hata walimu wazao ambao walipita pale, Julio, King Kibadeni Mputa, wote walitengeneza mazingira ya kumwamini Mkude. Kwa hiyo alishatengenezewa kuaminika. Kwa hiyo sasa ni jukumu lake kuendelea kuilinda hiyo imani ambayo aliwahi kupewa na walimu waliopita, kwa sababu mwalimu mpya unatakiwa kumapproach kwa mazingira tofauti. Kwa hiyo ni jukumu lake sasa kuonyesha kitu bora, kwa sababu kuna wenzake waliopewa nafasi ya kucheza kuanzia mechi za Mapinduzi, ukirejea mechi za Platinum, wameonyesha kiwango bora. Kwa hiyo ni jukumu lake sasa kufanya kitu bora ili mwalimu aweze kumzingatia na kumweka kwenye kikosi ili naye arudi katika ile njia ambayo alikuwa anapita.
Sio mchezo. We, mtoto Morogoro yule.
Mwamba wa Morogoro, ni Morogoro eh?
Nafikiri sasa Morogoro mchezo kule.
Mwamba. Morogoro mchezo kwa nini sasa? Si mpira?
Watu wanajua.
Mpira.
Wana vitu vingi kule.
Vitu vingi si mpira.
Mbinu zote wanazijua wale.
Mpira. Mimi najua mpira labda na kulima.
Wewe nani kamweka Aishi Manula benchi toka ameenda Simba au toka yupo Azam?
Ana Manula kalitoa watu kina Nduda pale, Beno.
Wakina Beni walikuwa wanashinda naye wakati yupo Yanga.
Sasa wako vizuri. Sasa utamweka mtu benchi wakati anajua anacheza.
Sio mchezo watu wa kule. We, wanachezea nini?
Kwa hiyo Mkude anarudi ndani pale. Anatoka nani sasa?
Uhakika. Atakaa mechi mbili tu benchi.
Anatoka nani? Nani anampisha?
Huyu huyu aliyetoka nje, huyu huyu aliyetoka nje.
Lwanga.
Alishangaa majeruhi mara nini? Huyu huyu.
Lwanga.
Kwani kwa kina nani kina Kata washakuja huku wameshindwa, wakina Fraga wako wapi?
Kina Fraga.
Nitajie wako wapi?
Wewe yule Lwanga anajua. Mimi ngoja.
Atakaa hapa kwa Mkude lazima akae.
Haya twende tuone.
Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Gomez sasa tunawasha Dodoma wakimbia jiji, Simba wacheka. Bwana jamaa wameshatinga ndani ya jiji letu hili kwa ajili ya kesho.
Mnyama kaingia leo bwana kwa ajili ya kesho kuna tukio La kimkoa au la kinchi? Lile la kinchi.
Kwanza linaanzia kimkoa. Baada ya hapo linafuata kinchi.
Kwa kesho mnyama anakuja kupambana na pira zabibu, pira biliani, pira zabibu.
Mpira zabibu ambalo alijifungwa nyumbani.
Hata unajua biliani unachanganya na waini. Alafu DFC unajua Jamhuri pale hajawahi kutoka mtu. Yaani ukitoka pale pointi moja.
Pale hatoki.
Kwanza ligi daraja kwanza mpaka ligi kuu.
Hakuna anayetoka.
Katibu si alizungumza jana.
Sasa hawa kina nani wao wavunje rekodi?
Wewe Simba naye anataka. Wewe Simba unajua akishinda mechi viporo vyake vyote anaongoza ligi.
Wakina hawa sasa kwa hawezi.
Wafi wewe unavyoona.
Lazima atakwama hapo.
Nani? Wewe DFC wewe unawajua Simba wewe?
Sasa wewe unajua DFC pale Jamhuri?
Haya wewe subiri tuone.
Simba ndo nani kwani?
Kwa Simba watu wanapiga biliani afu wanakunywa na waini kesho.
Uwanja wa Taifa tu lakini sio pale. Hawa watambe uwanja wa Mkapa lakini sio pale.
Pale kwa pale DFC unataka kuniambia DFC pale ni noma.
Atoki mtu pale.
Sema kamati za ufundi zishafanya kazi.
Tumeshaika mizizi pale. We hatuchezi mpira mzuri lakini utoki. Kwa sababu utajiuliza wewe utoki vipi?
Mimi nasubiri kuona. Ila mimi najua mnyama naye ni noma baba.
Ila nao wako vizuri. Wale wanaoweka mizizi pale ndani ya Jamhuri wanageuka kuwa upande wa Simba.
Unajua hawa wakijaga mikoani si mambo yanabadilika.
Wanatusaliti. Kwa sababu watu wamezaliwa nazo hizi timu.
Wewe sasa je, mtu tangu babu babuni huko.
Sawa. Tunaendelea mwana hao Yanga kama mbele, kambi Yanga zinapasha timu tatu kwa pamoja. Fiston Saido mzuka mwingi ubingwa ule. Yanga wakomaa tena na Morrison, hao nao yamewatokea puani.
Mambo hayaeleweki huko.
Mambo yamekuwa magumu, ngoja tuone.
Tusubiri tu.
Usuri tupo hapa. Kikubwa uzima tu. Tumalize na gazeti la Msimbazi. Mo azitema bilioni 4 za Mazembe, amkatalia Moise Katumbi live live ni kwa ajili ya chama. Konde Boy Miquissone adai kwa sasa hauzwi mtu wote bado muhimu. Show za kibabe zinaanza upya, jeshi lote lapelekwa Dodoma. Simba yapeleka kombe la Super Cup bungeni, mashabiki bao Afrika Dodoma. Simba yawasha mashine zote, chama bali ya Miquissone Chikwende kuivaa Dodoma Jiji. Habari katika ukurasa wa pili. Gomez apata first 11, Lokosa apewa tizi maalum. Wamelipamba kwa kweli hapa gazeti lao la Msimbazi, wekundu wa Msimbazi. Bwana hivi Mo pamoja na Moise Katumbi, nani tajiri mkubwa hapa Afrika?
Tajiri sina Mo tajiri.
Kwa hiyo kule
Ila kwenye uwekezaji wa mpira Katumbi ndo amewekeza hela nyingi kwenye mpira. Ila kwa maana ya kuwa na pesa ile kwa ujumla, Mosi amewekeza kwenye maeneo mengi ya kibiashara huko na nini, lakini kwenye kuwekeza kwenye mpira, yani kwenye kuwekeza kwenye mpira ukizungumzia mpira, Katumbi ni tajiri kuliko Mo.
Kwa hiyo chama Kwa hiyo Chama na Konde Boy, nani ambaye ana nguvu ya kuweza kuwashawishi hao kubaki ama kuondoka kati ya Katumbi na Mo?
Wewe unajua Mazembe pale, ili uende pale ukacheze inabidi unaweza ulipotoka ulikuwa noma, lakini ukaenda pale ukatepeta.
Kaka.
Kuna mafundi pale.
Hata hao si wanatamani kwenda pale.
Acha. Wanatamani ndio, lakini sasa wanatoka mazingira gani? Unacheza huku kwenye ligi yetu huku.
Kwani hao ligi sema fika klabu bingwa makundi wewe. Sasa makundi mchezo.
Makundi sasa, makundi
Kama wameweza kutoa sare na TP Mazembe bila kufungana au TP Mazembe unaozungumzia wewe.
Mazembe unazungumzia mechi za kirafiki huko. Subiri kule.
Sasa mechi za kirafiki sio mechi?
Subiri mechi za nanili huko.
Kwani amekosekana nani pale TP Mazembe?
Wewe subiri mechi zao zile za mashindano.
Hamna kitu wale.
Acha masiala wewe.
Wale weupe tu wale.
Haya tutaona.
Uchezea Simba nini?
Wewe acha.
Mbele ya Chama Miquissone. Bado kuna mtu anaitwa Chikwende.
Hao wangewataka wanawachukua, wakiwataka wanawachukua wewe. Acha masiala.
Watu wanawekeza mzee.
Watu wanatia hela.
Wewe bilioni 1 unawekeza msimu mzima, mwenzako ananunua mchezaji mmoja.
Watu wana sasa je, mtu anaweka mzigo. Alafu akiuza naye anauza hela ndefu. Kwa hiyo wanaweza kuwachukua kama watawataka. Lakini hizi mimi naona kama ni tetesi sio bwana.
Sio taarifa rasmi.
Haiwezi kuwa taarifa rasmi.
Au tafuta Katumbi bwana, sio mtu wa mitandaoni bwana.
Tetesi tu.
Yake amua na amua tu.
Ana maneno mengi hakuna.
Na hakuna anayechomoa.
Yaani hamna sijui tunamtaka mara nini. Oh, wewe njoo twende ukacheze.
Kwani Samatta ndo anaanza kipindi kile aling'olewa kwa dau gani?
Samatta si aling'olewa tu chapu na mwenye alikuwa na Philip Samatta na Patrick Ochan.
Kubwa.
Yule midfield yule.
Check sasa.
Waliwachukua.
Watu hawashiri bwana. Unajua hawa mapapa bwana, watu wa Kongo bwana.
Si kama tu kina nani, si walizungumza hata hivi juzi juzi hapa nilisikia Faisal Salum naye sijui Mazembe nini, tetesi tu zile. Watu
Washahusishwa kina Cannavaro sijui kina Dida.
wakitaka wanachukua.
Wanachukua. Hakuna tetesi. Kuna taarifa bwana sijaiona. Wanasema Tambwe nini? Tambwe Day.
Tutakuja nayo ile.
Kimetokea nini kwani?
Baadaye kwenye Uhondo michezoni.
Kimetokea nini? Sasa useme. Kwani kuna siri?
Kuna timu itashushwa daraja. Yanga.
Acha bwana.
Kwa hiyo Simba na Yanga zitakuwa hazikutani tena kwenye ligi
Tutakutana na mtazamaji kwenye Uhondo Michezoni.
baadaye. Basi poa, tukutane ndani ya Uhondo Michezoni. Hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya UhondoTV. Kwa nami Emmanuel Charles, nilikuwa na Omari Hassan, mzee wa dimbani mwenye dimba lake. Hapo baadaye tena tutakutana kuweza kujuzana taarifa nyingi zaidi ambazo zitakuwa zimeweza kujiri. Hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya UhondoTV. Usisahau kusubscribe UhondoTV. Aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Asante, hadi wakati mwingine tena.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.